Okay, mtazamaji wangu, mtazamaji wa Shiloh Media Tanzania, ya nakuja tena kukupa darasa moja hapa nzuri kabisa. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kubadilisha background ya picha yako kwa njia rahisi kabisa bila kuwa na shida yoyote. Lakini kabla hatujaendelea, hebu bonyeza hiyo sehemu ya subscribe, kisha bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zitaendelea kuja. Kuna mambo mengi tutakayoendelea kujifunza, kwa hiyo hebu fanya chap chap hapo, bonyeza sehemu ya subscribe, bonyeza hiyo kengele ili kupata notification. Twende kazi. Kuna hii application hii hapa, hii application hii hapa. Hii application inaitwa Background Erase. Background Erase ni application inayotumika kubadilisha background au kuondoa background. Sasa nataka nikuoneshe jinsi application inavyofanya kazi. Hatua ya kwanza, kama huna hii application kwenye simu yako, ingia kwenye Play Store, alafu download hii application, install kwenye simu yako, kisha njoo uibonyeze uifungue. Ukibonyeza hii application inafunguka namna hii. Hapo utaona imeandikwa create. Ukishaifungua bonyeza hii sehemu ya create hapa. Ukibonyeza hii sehemu ya create itakupeleka moja kwa moja kwenye simu yako, kwenye gallery ya simu yako ambapo utakuta picha zako zipo kule. Chagua ile picha unayotaka kutoa background yake. Mimi nitachagua hii hapa. Ukishachagua hii background, hii picha itakuja huku, hapo inaondoa background, na hapo tayari picha yangu imeshaondolewa background yake na imebaki hivi unavyoiona, background halipo kabisa, imebaki iko safi kabisa. Kwa hiyo hapo naweza nikaamua kuisave au nikabadilisha nikaweka background nyingine. Kwa hiyo hapo ukibonyeza hapa hapo juu inakwambia save, lakini ukiangalia hapa chini kuna sehemu imeandikwa background. Kwa kama unataka kubadilisha background nyingine, unaweza ukabonyeza hiyo sehemu ya background. Ukibonyeza hiyo sehemu ya background inakuleta hapa chini. Hapa kuna rangi mbalimbali. Kwa ukibonyeza hapa inakuwa nyeupe, ukibonyeza hapa inakuwa nyeusi, ukibonyeza hapa background inabadilika kulingana na wewe unavyo select. Lakini pia hapa chini pia kuna background zingine ambazo ni mazingira tofauti tofauti. Mazingira haya unaweza ukadownload pia, ukiangalia na mishale unaweza uka download alafu ukabadilisha background yako kwa jinsi tofauti. Lakini pia upande huu hapa mwanzo hapa pia kuna kidude hichi kama cha picha, ukibonyeza hapa inakupeleka kwenye simu yako. Kwa hiyo huku unaweza ukachagua background yako yoyote ya huku ndani, ukibonyeza hii inaenda kule na inakuwa background. Ukicrop vizuri unabonyeza hapo inakuwa hivi. Kwa ukibonyeza hapo tayari background yako inakuwa imebadilika. Unaweza ukaongeza hii uka squeeze, ukaja kuisogeza ukaweka hapa na ukaonekana ulikuwa mazingira hayo. Ukimaliza hapo una save. Kwa hiyo ni jinsi utakavyokuwa unapenda. Kwa hiyo hapo tayari nimeshatoa background ya kwanza na nimeweka background nyingine. Karibu sana kwa madarasa mengine yanayofuata. Usisahau kubonyeza hiyo sehemu ya subscribe pamoja na kengele. Karibu tena wakati mwingine.